Katika kipindi hiki cha Oktoba mpaka Disemba tumeimarisha klabu 130 za wapinga rushwa katika shule za msingi, shule za sekondari na vyuo vya elimu ya juu, ambapo kupitia elimu hiyo wanafunzi wameweza kuelimishwa wao wenyewe, na wao wakatumika kuelimisha wenzao pamoja na jamii inayowazunguka katika maeneo ambayo wanaishi kwa ajili ya kutoa elimu juu ya madhara ya rushwa. Aidha, katika kipindi hiki tumeshirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Dodoma, Mheshimiwa Jabiri Shekimweri, katika kufanya mashindano la midahalo ya shule za sekondari. Tunatarajia wawe wazalendo zaidi watakapofika umri wa kuitumikia umma. Vile vile, kutokana na kufanya midahalo hiyo katika shule za sekondari zilizopo katika wilaya ya Dodoma mjini, imeimarisha sana vijana, wamehamasika na vijana wa vyuo vikuu na wenyewe wanatamani kufanya hiyo midahalo ili waweze kushindana. Katika kushindana wanakuwa wanatoa maelezo kuhusiana na mapambano dhidi ya rushwa, na hivyo inasaidia na sisi tunaona sasa kumbe elimu inafika kwa wananchi. Kazi nyingine ambayo tumeifanya, uzinduzi wa wiki ya maadili na haki za binadamu kitaifa. Hii wiki ilifanyika Disemba 5 katika viwanja vya Jamhuri, ambapo tulianza kwa kushiriki marathon iliyoandaliwa na vijana ambao ni zao la klabu zetu za wapinga rushwa. Kama mliona kulikuwa na matangazo huko mjini, wameandika sepesha rushwa, sepesha rushwa marathon. Nadhani mliona. Hao ni vijana wetu ambao tuliwalea kutoka kwenye vyuo na wengine walianza tangia sekondari. Kwa hiyo wakakua, baada ya kumaliza vyuo wakaona ni vema wajiajiri wenyewe kwa kuanzisha NGO yao inaitwa Sepesha Rushwa. Ndio hiyo ambayo tulikuwa tumeshirikiana nayo wakati wa uzinduzi na maadhimisho ya wiki ya haki za binadamu. Katika maadhimisho ya kilele cha siku ya maadili na haki za binadamu kitaifa, tulishiriki kilele hicho sherehe hiyo siku ya maadili na haki za binadamu kitaifa ambayo ilifanyika tarehe 10 Disemba 2023 katika viwanja vya Mwalimu Nyerere maarufu kwa jina la Nyerere Square. Shughuli hiyo ilitanguliwa na maonyesho ya siku 5 kama nilivyoeleza, ambayo yalianza tarehe 5 mpaka hiyo tarehe 10 tulipohitimisha, ambapo tulikuwa na banda lililokuwa likitumika kutoa elimu kwa wananchi wote waliokuwa wanatembelea maonyesho hayo kwa siku zote 5. Tumejiwekea vipaumbele katika majukumu hayo, ambayo ya kwanza kabisa tumesema tutaongeza kasi ya ufuatiliaji katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kama mnavyofahamu, serikali ya awamu hii inatoa fedha nyingi sana kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Sasa kwenye miradi hii ya maendeleo kuna mchwa ambao wanaitafuna, lakini vile vile wapo watumishi ambao sio waadilifu au watendaji ambao sio waadilifu, wanaona kwa sababu ni hela ya serikali basi wanataka kujinufaisha nayo. Ndio maana sasa sisi tuko bega kwa bega na serikali kufuatilia utekelezaji wake ili tuweze kuona katika hizo fedha zilizoletwa, kwa mfano mkoani kwetu zimetekeleza miradi ya elimu mingapi, na katika hiyo ipi ina mapungufu. Tukiona na mapungufu tunawashauri, kama ni madogo tunawashauri, wanarekebisha and then wanaendelea. Tukiona ina matatizo makubwa tunafungua majalada ya uchunguzi, tunaanza uchunguzi, tunaendelea naye. Ndio maana tumesema tumeweka kipaumbele kwenye kuongeza ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo ili tuweze kuziba mianya ya rushwa ambayo itabainika na ufujaji ambao unaweza kujitokeza katika utekelezaji wa miradi hiyo. Hii ni pamoja na kufuatilia miradi moja ya miradi ambayo tutaifuatilia ni miradi ya ujenzi wa madarasa. Wamepewa hela nyingi sana. Kwa hiyo tunafuatilia bado ujenzi wa madarasa, vituo vya afya, barabara na pamoja na kufuatilia kero nyingine za migogoro ya ardhi ambayo imekuwa ikilalamikiwa sana na wananchi wa Dodoma.
Tulianza uchunguzi baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kutoa tamko, tulianza uchunguzi wa majalada ya ardhi. Lakini watu ni wengi mno wanaolalamikia ardhi. Na nyinyi ni wakazi wa Dodoma, mnajua matatizo ya ardhi yalivyo makubwa. Kwa hiyo tumepata malalamiko mengi zaidi ya ardhi. Kwa maana hiyo tumeweka kipaumbele tuweze kuyatatua kwa kiwango tutakachoweza. Maana mnaweza mkasema mbona hamjamaliza, matatizo ya ardhi ni makubwa, hayataisha leo, lakini tunaendelea kuyafanyia kazi na tumeweka mkakati wa kuyamaliza. Kama sio kuyapunguza basi tuyamalize kabisa. Vile vile tumejiwekea kipaumbele katika kuongeza kasi ya uelimishaji umma kwa kutumia njia mbalimbali, hasa makundi ya vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa, pamoja na kuzindua shindano la midahalo na uelimishaji wa rushwa juu ya madhara ya rushwa katika shule za sekondari na vituo na vyuo vikuu ambavyo viko katika mkoa wa Dodoma. Tumeona ukimuelimisha mwananchi akaelewa haki zake, hata akidaiwa rushwa inakuwa ngumu. Lakini vile vile hii miradi tunayosema tunafuatilia iko kwenye jamii ili waweze kutusaidia kutoa taarifa. Maanake miradi ni mingi ukilinganisha idadi ya watumishi tulionao. Kwa maana hiyo tunategemea taarifa kutoka kwa wananchi, including nyinyi hapa waandishi wa habari, mtusaidie. Ukiona jengo lina mipasuko au barabara imejengwa, si tunapita huko mitaani. Unaona barabara imejengwa lakini ndani ya wiki tayari ina zile spots, wanasema wanaitaga nini? Mashimo mashimo. Hata haijazinduliwa ina mashimo. Tuambie kuna barabara inajengwa kwa kiwango cha lami lakini tunavyoiona haijakaa vizuri. Tuambie tuifuatilie ili tubaini nani sasa kapunguza hiyo amount ya kujenga kiasi kwamba imenyunyiziwa juu ikaanza kuacha mashimo ndani ya muda mfupi. Vile vile tutaendelea kuelimisha jamii hususan kundi la vijana kupitia ushirikiano ambao tunao na baadhi ya taasisi, na tumeweza kushirikiana na taasisi ya kudhibiti dawa za kulevya, na hivyo itasaidia kuweza kuiokoa jamii nzima ya Wanadodoma. Vile vile tumesema tumeweka kipaumbele kuongeza kasi katika kufanya chambuzi za mifumo hasa katika maeneo yale ambayo yanalalamikiwa na hasa ya utoaji huduma kwa wananchi katika miradi inayogusa wananchi. Kuna miradi ambayo ukiifanya tu lazima utakuwa umegusa maendeleo ya jamii. Kwa mfano barabara, sisi wote tunapita huko na tunaziona, lakini mashule yanajengwa huko, watoto wetu wanasoma, si ndio? Shule zile zikipata crack, watoto wetu ndo watakao kuja kuangukiwa na hayo madarasa. Lakini vile vile kuna ujenzi wa afya, vituo vya afya. Naona kabisa saa hizi mlipuko wa magonjwa ni mengi. Sasa tukiwa na vituo vichache au vikiwa mbali zaidi, wananchi wanashindwa kupata huduma. Vile vinavyojengwa basi tujitahidi kuvifuatilia ili tuweze kuona kama vina ubora unaotakiwa au kulingana na fedha iliyotolewa. Mna jukumu la kutusaidia taasisi ili tuweze kupambana na rushwa. Jukumu la kupambana na rushwa ni la watu wote, na nitumie nafasi hii kutoa wito kwa kila mmoja wetu ashiriki katika mapambano dhidi ya rushwa, kwa sababu huo ni wajibu wetu sisi wote wa Tanzania ambao umeainishwa katika ibara ya 9H ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila mmoja ana jukumu la kupambana na rushwa mahali ulipo. Nadhani kwa umri mlionao sidhani kama hamjui rushwa ni nini, na sidhani kama kuna mtu ambaye rushwa haijawahi kumgusa. Yawezekana hata huko mliko sasa hivi mpaka unapata kazi hiyo, kuna mahali labda uliambiwa hapa mpaka utoe chochote. Sasa laiti ungekuwa huna hela, unapataje kazi? Lakini je, tukifanya kwa utaratibu huo ni wangapi watapata kazi? Wapo Watanzania ambao wanatoka familia maskini kabisa, hawana uwezo. Ni jukumu la serikali kuwatetea hao, na sisi wote tunatakiwa sasa tuungane kwa pamoja katika mapambano haya dhidi ya rushwa. Aidha, pamoja na kuwa ni wajibu wa kikatiba, tukumbuke kuwa pia rushwa ni adui wa haki wa taifa letu, kama ilivyo ujinga, maradhi na umaskini. Na vile vile rushwa ni chanzo kikubwa sana cha umaskini na ni adui wa haki.
Kama mnavyofahamu kwamba umaskini unadhoofisha hata juhudi za maendeleo, si ndio? Lakini vile vile hata kipato cha familia kinashuka. Sasa tushirikiane katika mapambano haya ili sehemu zote za kutoa huduma zitolewe kama inavyotakiwa na kama serikali ilivyoelekeza. Kama wamejekti hela kwenye huduma, basi tuzipate wote kwa usawa.